Yes, mtazamaji, leo tunakuja kumaliza utata ambao umekuwa umewaingiza watu wengi kwenye ubishi ambao pengine umekuwa ni ubishi ambao hauna tija. Sasa leo mtazamaji, nimefuatilia kwa kina na habari yote nimeikusanya na nimekuwekea hewani hapa mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikukaribishe mpenzi mtazamaji. Hapa panaitwa Bongo Brush, ni mimi Uncle Brush. Naamini hakuna kinachoharibika. Moja kwa moja mpenzi mtazamaji, pengine wewe kama ni mgeni nikukumbushe kusubscribe na kuturn on notification, pengine ukawa mgeni. Sasa huwa tunapenda kuelekezana masuala kama hayo. Sekunde huwa ni moja ambayo tumepangiana na ndugu zangu masubscribers wote kwamba niwe natumia sekunde moja kuwaelekeza watu namna ya kusubscribe kabla sijaanza zoezi letu au somo letu. Namna ya kusubscribe ni hapo hapo chini ya video yako unayoitizama, upande wa kulia mwa simu yako pana neno limeandikwa subscribe, lipo kwenye kakivuli kadogo, unalibonyeza ama unaligusa, kisha kuna alama ya kengele hutokea. Hiyo alama ya kengele pia unaigusa pap. Hapo sasa unajipa 100% kupata habari zetu tunapoziweka hewani. Basi moja kwa moja mtazamaji, twende kwenye utata ambao umeibuka, umekuwa umeweka watu wengi sitofahamu. Sasa na mimi nikasema haiwezekani, lazima nikuletee hii habari. Lakini kabla sijaanza habari, nikukumbushe hapa Bongo Brush pana simulizi, stories, scandal, tesi, michezo, umbea, udaku, ushauri wa kimaisha na ushauri wa mahusiano. Kama kawa, ushauri wa malavidavi lazima uwe kila sekta. So na sisi kama Bongo Brush tumehusika moja kwa moja kwenye masuala mazima ya mahusiano. Mtazamaji, kumekuwa kuna ubishi juu ya kituo mojawapo cha habari hapa nchini Tanzania kwa maana ya Croun Media ambayo inafahamika sasa kuwa iko chini ya Alikiba, na wewe mpaka sasa naamini unajua kwamba iko chini ya Alikiba. Ukweli ni kwamba hiyo media sio ya kwake. Baada ya ufuatiliaji wa muda mrefu tumegundua media sio ya kwake, na kumekuwa na maneno Croun Media imekuwa ikihusishwa na watu tofauti tofauti, lakini matajiri wote waliokuwa wakitajwa sio pia ya kwao. Wametajwa matajiri wengi sana akiwemo mzee wetu Mzee Kusaga na matajiri kadha wa kadha, na baadhi ya waheshimiwa ambao wamewahi kupita kwenye siasa za nchi hii wamekuwa wakihusishwa moja kwa moja na Croun Media, lakini ukweli ni kwamba sio hao, ni mtu mwingine tofauti kabisa. Croun Media imekuwa chini ya Alikiba kama tujuavyo. Alikiba ambaye ni msanii wa Bongo Flava, anaimba mziki mzuri sana hapa nchini Tanzania na amejizolea umaarufu kiasi cha kuitwa King wa Bongo Flava. Anaitwa King Kiba, mfalme wa muziki wa Bongo Flava ama mfalme wa muziki wa kizazi kipya. Amekuwa ni mfalme kweli kwa sababu ya mashairi yake na namna yake ya maisha, basi amekuwa ni mfalme kweli. Lakini pia Alikiba alijiingiza kwenye biashara tofauti tofauti, na sasa amejikuta yupo katika biashara ya media, kwa maana ya kituo cha habari ama kituo cha utangazaji. Sasa mtazamaji, kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba hapana, sio ya kwake, sio kwa sababu hivi na hivi. Kwa watu wanaojua baadhi ya mambo wamekuwa wakiyazungumzayo, lakini tumekuwa tukiwabeza mpaka sisi tulipoamua kuingia front kabisa na kugundua kweli kabisa hii media sio ya Alikiba, ina mwenyewe. Sasa leo nakuletea huyo mwenye media yake moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, bila kuchelewesha sekunde wala dakika, na kuletea bosi mmiliki wa Croun Media, mabibi na mabwana, naye si mwingine ni kijana Mtanzania anayeitwa Salim Kikeke. Pengine hili jina ukalipokea kwa mshtuko, lakini ukweli ni kwamba Croun Media iko chini ya Salim Kikeke. Alikiba ameingia tu kama biashara, kama mtangaza biashara, ama ametangulizwa mbele, lakini ukweli nyuma ya pazia, nyuma ya picha, mtu mzima Salim Kikeke ndo mmiliki wa mwisho wa ile media. Mtazamaji, Salim Kikeke ni kijana mzaliwa wa Tanzania, amesomea hapa hapa nchini Tanzania, lakini aliingia sana sana kwenye utangazaji Miaka kadhaa iliyopita akapata nafasi pale ITV, akafanya kazi kwa kipindi kirefu sana mpaka alipopata nafasi ya kwenda kusoma nchini Uingereza. Kule kule akapata nafasi sasa ya kutangaza katika mojawapo ya shirika la utangazaji, shirika kubwa duniani BBC. Akafanya kazi pale karibia miaka 20 mpaka anaondoka pale amefanya kazi miaka 20. Miaka 10 Salim Kikeke amefanya BBC upande wa radio, lakini pia miaka 10 Salim Kikeke amefanya BBC upande wa TV. Amekuwa kwenye radio alikuwa mhariri wa kipindi cha Kiswahili, lakini pia kwenye TV amekuwa mtangazaji wa kipindi wa habari za Kiswahili. Tumekuwa tukimuona akifanya vizuri sana na amejizolea umaarufu mkubwa kwa namna ya umahiri wake na ustadi wake wa kufikisha habari na ubunifu wake kadha wa kadha kwenye namna ya kupanga mazungumzo, lakini katika namna yake ya uvaaji pia amekuwa ni bonge la mtangazaji ambaye ameifungua dunia pengine kujua kwamba Tanzania kuna kitu. Mtangazaji, mpenzi mtazamaji, Salim Kikeke alitangaza kuondoka BBC Ijumaa Aprili 28 mwaka jana. Salim Kikeke alitangaza habari hiyo ambayo pia iliwashtua watu wengi, lakini alitangaza na kuzungumza mambo mengi sana kuwaaga mashabiki zake. Walipomuuliza anakwenda wapi watangazaji wenzie, alisema ninakwenda kupumzika. Wapi? Nchini Tanzania. Watu wengi tulijua ataishi moja kwa moja Uingereza, lakini yeye aliahidi atarudi Tanzania. Alirudi Tanzania. Alipofika Tanzania alitulia kwanza, baadaye ikatangazwa kwamba amepata kazi katika mojawapo ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania, EFM, na akaonekana kweli ametambulishwa pale na akawa anafanya kazi katika kipindi cha asubuhi kinachokwenda kwa jina la Joto la Asubuhi ambacho kinahostiwa na Irene Kilenga ambaye maarufu wake ni Baby Mama. Salim Kikeke alifanya kazi pale takriban miezi mitatu, miezi minne, baadaye ndio ikazinduliwa Croun Media. Croun Media imezinduliwa sasa hivi. Salim Kikeke ni mtangazaji pale na ni miongoni mwa mahosti wanaohosti kipindi cha Kasri la Kikeke. Anafanya vizuri sana pale Croun Media. Anafanya kipindi kizuri sana kinazungumzia masuala ya kidiplomasia na mambo ya nchi za watu. Salim Kikeke amekuwa akifanya vizuri pale Croun Media, lakini tumekuwa tukijiuliza kuna nini nyuma ya Alikiba? Kuna nani nyuma ya Alikiba? Hawa matajiri wanaotajwa, je, ni kweli? Sisi kama Bongo Brush tukaingia chemba tukakuletea taarifa hii. Ukweli ni kwamba mmiliki wa mwisho wa Croun Media ni Salim Kikeke ambaye pia sasa hivi ana kipindi chake anakifanya pale. Nice amefanya tu kwa namna fulani ya mtego, lakini ukweli ni kwamba Croun Media iko chini ya Salim Kikeke. Exclusive nimekuwekea hiyo, pengine ulikuwa haujui. Wito ni ule ule, mpenzi mtazamaji, habari kama hizi utazipata hapa hapa, habari za ndani kabisa ambazo pengine hujazisikia popote, utazipata hapa. Sasa unachotakiwa kufanya mtazamaji, kusubscribe channel yetu, kuturn on notification katika channel yetu, pia kutufuatilia kinaga ubaga, kwani sisi tunatoa kitu roho inapenda, hatuna ubabaishaji, kwa sababu sisi tumejikita kwa ajili yako mpenzi mtazamaji.